Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba karibu kila mwaka ambapo mshindi wa Miss Tanzania anakuwa anaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia, na mwaka huu Miss Tanzania wa mwaka 2020-2022 Halima Kopwe amepata nafasi hiyo ya kwenda kutembea katika jukwaa la Miss Dunia, Miss World. Na kama ilivyo ada, kila Miss Tanzania anapokuwa anasafiri kuelekea nje kwa ajili ya kuiwakilisha taifa, amekuwa akibeba zawadi ama chochote ambacho kimekuwa kikitambulisha nchi husika. Mfano waliopita walio kubeba vitu mbalimbali, vinyago, madini ya Tanzanite na mengine. Sasa kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, ambapo Miss Tanzania Halima Kopwe atabeba madini ya Rhodolite Garnet ambayo ataenda nayo huko India, mahali ambapo itafanyika mashindano ya Miss World akiwa kama mwakilishi kutokea Tanzania. Leo amefanya press na waandishi wa habari na kuna machache ambayo ameyazungumza kutoka kwa mkurugenzi wa The Look ambao ni wasimamizi na waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania.
Kama ambavyo mnafahamu, platform ya Miss Tanzania ni platform kubwa sana katika nyanja ya urembo, lakini ni mtambuka, ni platform ambayo inamwezesha mtoto wa kike wa Kitanzania. Ni platform ambayo kila mtoto wa Kitanzania wa kike anayefika umri wa miaka 18 anaitazamia kama sehemu ya kutoka kimaisha. Na wote ni mashahidi, sio tu kwenye nyanja ya urembo, lakini nyanja mbalimbali, tukitaja filamu, hasa kwenye sanaa, lakini pia mpaka kwenye uongozi. Warembo wana ndoto ya kupita kwenye Miss Tanzania kuanzia ili watoke. Wanatoka vipi? Wanaona kwamba ni platform ambayo itaweza kuwatambulisha wao, kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kujitambulisha kwenye jamii. Na tukirudi katika historia, tunafahamu hata katika nyanja za filamu, wale warembo wote maarufu tukiwataja kwa majina wamepitia kwenye platform ya Miss Tanzania. Lakini si kwenye sanaa tu, hata kwenye uongozi. Tuna viongozi ambao hadi wanafika katika kuteuliwa na Mheshimiwa Rais au katika kuteuliwa katika nyanja za siasa, nikiwemo mimi mwenyewe. Ni kwa sababu tumepita kwenye platform ya Miss Tanzania, tukaonyesha vipaji vyetu, tukaonyesha nidhamu yetu, tukaonekana kwenye jamii na kuweza kushika nafasi mbalimbali. Na The Look toka mwaka 2018 tumechukua mashindano haya, tumezidi kujenga discipline katika kwa warembo wetu, waweze kuwa na nidhamu, wajue future yao kwamba hii ni platform tu itawatambulisha kwenye jamii, lakini ni platform ambayo itawezesha wao kuonyesha vipaji vyao na nidhamu yao ya mtoto wa kike. Na ndio maana hata leo tunao warembo hawa ambao ni mfano wa kuigwa, warembo ambao wengine ni madaktari, wengine ni wanasheria, wengine ni wainjinia. Kwa nini wanaingia kwenye Miss Tanzania? Kwa sababu ni platform ambayo itawajenga na inawa groom kuwa watu wakubwa katika jamii na ambayo jamii inawategemea. Sasa tumewaita leo, kitu gani ni cha tofauti? Kwa nini tumewaita leo waandishi wa habari na wa Tanzania? Kwamba tunarudisha ile kwamba Miss Tanzania inatangaza Tanzania na bidhaa za Tanzania kitaifa na kimataifa. Kwamba platform ya Miss Tanzania inatumika kubrand bidhaa mbalimbali. Na The Look Company Limited, kampuni inayoandaa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania, inadhamiria kutangaza brand za Tanzania ikiwemo utalii, madini, makampuni na bidhaa zinazotengenezwa Tanzania kitaifa na kimataifa. Hivyo tunachukua fursa hii pia kuwakaribisha makampuni kujitangaza kupitia brand ya Miss Tanzania. Mashindano ya Miss Tanzania yamekuwa yakitangaza Tanzania na brand zinazozalishwa nchini kwa muda mrefu sasa, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1994. Kupitia washindi wa mataji ya Miss Tanzania pamoja na warembo wengine ambao wamekuwa mabalozi wa mataji maalum kama vile domestic tourism na kadhalika. The Look Company Limited imemwandaa kwa sasa Miss Tanzania 2022 Halima Kopwe kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya urembo ya dunia ya Miss World ambayo katika kutangaza Tanzania. Na mwaka huu pia mashindano ya dunia ya urembo yanafanyika nchini India, ambapo Halima kama mwakilishi wa taifa ataendeleza yale ambayo tayari Mheshimiwa Rais wetu anayafanya na ambayo tayari platform ya Miss Tanzania imekuwa ikiyafanya kutangaza Tanzania. Na hivi leo nitamkabidhi kipande cha madini ya Red Garnet ambayo atawakilisha kwa mwaka huu.
Tumeshapeleka Tanzanite, tumeshapeleka madini mbalimbali. Lakini safari hii atapeleka Red Garnet kama sehemu ya kutangaza utajiri wa Tanzania. Kila mshiriki anapoenda katika mashindano ya dunia anatakiwa apeleke chochote kinacho resemble nchi yake, kinachotangaza nchi yake. Safari hii atapeleka madini. Tumeshapeleka vinyago, tumepeleka tinga tinga painting katika nyakati mbalimbali, tumepeleka madini ya aina mbalimbali, na safari hii atapeleka pia baadhi ya madini ambayo ni utajiri wetu Tanzania. Yote hii kutangaza Tanzania. Hivyo tunatoa fursa kwa makampuni na watengeneza bidhaa pia kujitangaza kupitia jukwaa hili la Miss Tanzania. Shindano linalofanyika nchi nzima katika ngazi za wilaya zote na mikoa yote, na baadaye mrembo wa taifa ambaye ni Miss Tanzania huwakilisha nchi yetu katika mashindano ya urembo ya dunia. Kwa hiyo pia na platform ya kimataifa ambapo dunia nzima inakutana kwa wakati mmoja au kwa msimu mmoja. Sambamba na kutangaza Tanzania, jukwaa la Miss Tanzania linawaandaa washiriki kuja kuwa viongozi mahiri, wachapakazi, wenye weledi katika jamii hadi kuweza kushika nyadhifa kubwa za uongozi ndani ya jamii kwenye nyanja za biashara, sekta binafsi na hata serikalini. Mwaka huu mrembo wa taifa Miss Tanzania 2022 Halima Kopwe, nimeshasema hii atapeleka madini ya Rhodolite Garnet katika mashindano ya urembo ya dunia. Madini hayo ambayo yanapatikana mkoa wa Tanga, Tanzania, haya halisi yalichimbwa katika mkoa wa Tanga, Korogwe, yamefadhiliwa na kampuni ya Standard Games International kutoka jijini Arusha. Miss Tanzania 2022 Halima Kopwe anatarajia kuondoka nchini mwezi ujao, ambapo tena tutawaalika kwa sababu atakabidhiwa bendera na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Sanaa na Michezo kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo na fainali itafanyika nchini India tarehe 16 Disemba. Kwa hiyo ataenda Novemba kwa kambi ya mwezi mzima ya Miss World.
Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Halima Kopwe, ni Miss Tanzania mwaka 2022, lakini pia ndo mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya urembo ya dunia mwaka huu 2023 yatakayofanyika kuanzia Novemba mpaka Disemba. Tutakaa kambi ya mwezi mmoja na fainali itafanyika tarehe 16 Disemba, New Delhi, India. Okay. Kwa mwaka mmoja na takriban nusu sasa nimekuwa ni Miss Tanzania ambaye pia nilikabidhi taji kwa Tracy, lakini bado nafanya kazi za Miss Tanzania kama kawaida, na nimekuwa na project yangu ya kijamii ambayo ninaita My Blood My Generation, nikimaanisha damu yangu kizazi changu, ambayo ime-aim kuokoa maisha ya mama na mtoto. Na hichi ni kitu ambacho napenda kukiongelea mara kwa mara kwa Watanzania kwa sababu ni project ambayo ipo ndani ya moyo wangu kabisa na nahitaji support from all Tanzanians wanisaidie ili niweze kuendeleza project yangu na kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Ukiachana na hiyo, mimi yani mashindano ya urembo, ukiachana na kwamba kuna social works. Kwa hiyo naenda Miss World, na kama alivyosema dada Basila, Tanzania, Miss Tanzania ni nembo ya taifa. Kwa hiyo naweza kutumika mimi kutangaza bidhaa na vitu mbalimbali vya Tanzania, ikiwemo Rhodolite Garnet ambayo naipeleka kwenye Miss World kama zawadi yangu kwenye swala zima la charity ambayo itakuwa auctioned, lakini pia naweza kutangaza vitu mbalimbali. Kwa hiyo this is a call kwa designers wote huko. Tayari nimeshajiandaa na baadhi ya mavazi na nini, lakini kama wewe ni designer huko huko unataka kuonyesha kipaji chako kwenye jukwaa la dunia, niko hapa, nitafute tufanye kazi pamoja. Kama ni mtu wa accessories, ni mtu una biashara zako unataka kutangaza kwenye jukwaa la dunia, niko hapa, dada Basila yupo pia, unaweza ukatutafuta ili tuendelee kutangaza Tanzania. Ukiachana na hivyo vyote, pia naenda kushindana kwenye mashindano ambayo kuna swala la kupigiwa kura pia. Ili kushinda Miss World Multimedia inabidi Watanzania tuungane ili kunipigia kura niweze kushinda Miss World Multimedia, niingie kwenye semifinalists za Miss World. Ili kunipigia kura, download Mobstar app. Ukisha download Mobstar app, register account yako, follow Miss Tanzania 2022, like picha zote. Basi, like moja ni sawasawa na vote moja. Kwa hiyo tuendelee kushikana mkono ili tupeperushe bendera ya Tanzania. Awali ya yote napenda tu kusema nashukuru kwa wote ambao wamekuja hapa, wote ambao walikuwepo tangu siku ya kwanza nashinda Miss Tanzania mpaka sasa naenda India. Nashukuru kwa support yenu sana sana sana. Tuzidi kusapotiana na ukiweza njoo India.
Finali ziko pale tu na Air Tanzania inafika. Kwa hiyo welcome so much. Asanteni.